طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. Ikiwa tunaendelea na darasa yetu ya kitabu الدرة المختصرة في محاسن الدين الإسلامي للإمام العلامة أبي عبد الله عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. Na katika darasa ya jana tulianza kusoma mfano wa 8, almithalu athaminu. Katika mfano huu wa 8, miongoni mwa mifano ambayo inaonyesha mazuri yaliyoletwa na Uislamu ni kwamba dini hii ya Kiislamu na sheria za Uislamu zimetuhalalishia sisi vyote vilivyokuwa vizuri katika vyakula, katika vinywaji, katika mavazi na katika mafungamano ya kindoa vile vile, na mengine katika mambo mazuri yasiyokuwa haya. Uislamu umehalalisha hayo. Kwa hiyo Sheikh akaeleza hapo kwamba jambo hili laonyesha uzuri wa dini ya Kiislamu, kwa sababu yale mambo yote mazuri mazuri ambayo yana manufaa mengi kwa watu, yanapendeza katika nafsi, ni mambo yenye ladha, Uislamu umehalalisha hayo. Mfano wa hayo ni haya aliyoyataja. Taban, katika ambayo tumehalalishiwa sisi ni mambo ya ndoa, alankiha, watu kuoana. Jambo hili ni katika mambo ambayo mwanadamu aliyekamili anayahitajia sana na yana faida nyingi. Jambo la ndoa, Uislamu ukalihalalisha jambo hili kwa kuyachunga maslahi yaliyoko ndani yake. Na Sheikh akasema ikawa kwamba mja anaruhusa yeye kuoa katika wanawake wenye kumpendeza, ima wawili au akaoa watatu mpaka wanne, kwa sababu kwenye kufanya hivi kuna maslaha makubwa katika pande mbili, upande wa muoaji na wale wenye kuolewa. Wakati mwingine jambo la taaddud, mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja, lina manfaa, na pengine kukosekana kwake kuna madhara. Naam, hilo lipo. Pana watu unawakuta wameishi katika ndoa zao, lakini kuna mmoja wao hana kizazi, wakakaa miaka pasi na kupata watoto. Lakini likija jambo la taaddud, basi ikiwa umekosa watoto kwa mke huyu, unaongeza mke, Allah anakuruzuku watoto katika kwa mke mwingine, na watoto wale baadaye wanakuja kuwa ni msaada kwako wewe na kwa yule mke wako ambaye hakupata watoto. Haya yana mifano mingi hai. Wakati mwingine ni kuna mambo ya maradhi, mke uliye naye kapata maradhi, hawezi tena kukupa zile khidma, zile huduma muhimu kama mume. Na ni mke wako, mmeishi naye vizuri kwa wema, mmetoka mbali, pengine amekuzalia watoto. Sasa itabidi ubaki naye mke wako huyo. Kuna fursa ya kuongeza mke, yale ambayo umeyakosa kwa mke huyu ukayapata kwa yule, na huyu ukaendelea kuwa naye ukimlea na kushirikiana naye. Bali pana watu mazingira yao ni watu wana nafasi, wana watu wengi. Kuna watu ni watawala, wengine ni maulama, wengine ni viongozi katika kada mbalimbali.
Wana safari nyingi, wana wageni wengi, wakati mwingine mke mmoja kukidhi zile huduma kwa sababu ya nafasi ya mtu hawezi. Wageni wanaingia kila siku. Huyu bwana ni mtu wa kusafiri, atakaa mji huu, atakaa mji ule. Wakati mwingine akahitaji hata mke wa kusafiri naye na mke mwingine wa kulea watoto. Pana mambo mengi hutajwa katika masalih. Jambo hili limeruhusiwa kwa sababu lina maslaha ya pande mbili na kuna kuzuia madhara kwa pande mbili vile vile. Kisha Sheikh anaendelea tulipoishia, anasema walam yubih ay ash-shari' walam yubih lil'abdi al-jam'a baina akthari min arba' baina akthari min arba'i hara'ir. Walam yubih, na haikuhalalisha sheria, lil'abdi, kwa huyu mja, aljam'a, kukusanya, baina akthari min arba'i harair, baina ya waliokuwa wengi zaidi kuliko wanawake wanne walio huru. Sheria haijamruhusu mtu kukusanya chini ya mikono yake au kwenye milki yake zaidi ya wanawake wanne huru. Walam yubih, na haikumhalalishia sheria, lilabdi, kwa huyu mja, aljamaa baina akthar min arba'i harair, kukusanya baina ya waliokuwa wengi zaidi kuliko wanne katika wanawake huru. Ama wale masuria, vijakazi vile katika ule wakati wa utumwa, basi vijakazi unaweza ukavimiliki kwa idadi utakayo, inategemea nguvu yako tu. Lakini wanawake waungwana, wanawake huru, basi huruhusi kuoa isipokuwa wanawake wanne tu na si zaidi ya hapo. Limekatazwa hilo la kukusanya zaidi ya wanawake wanne katika wanawake huru, lima yatarattabu ala dhalika min adh-dhulmi wa tarki al-adli, kwa sababu muungwana si kama mtumwa. Muungwana ana haki za waungwana, lakini mtumwa humilikiwa kama mali, atafuata maelekezo ya bwana wake. Ukimuhitaji utakuwa naye, usimuhitaji atakwenda kwenye shughuli zingine. Pengine mwaka huu umemuhitajia, mwaka mwingine usimuhitaji, au wiki hii umemtaka, wiki nyingine khalas, nenda kafanya shughuli zako. Suria ni mtumwa, lakini si kwa mke. Mke muungwana ana haki tofauti za lazima kwako umtekelezee. Sasa anasema pamekatazwa kuwakusanya mahala pamoja zaidi ya wanawake huru wanne, lima yatarattabu ala dhalika, kwa yale ambayo yanazalikana juu ya hilo, na wengine husema yanapangika juu ya hilo, minadhulmi, katika dhulma, wa tarki aladli, na kuacha uadilifu. Kwa maana ukirundika tu wanawake, tena wanawake waungwana zaidi ya namba hii, yanawezekana kabisa ukakosa uadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala alivyotupangia idadi hii amelifanya hili kwa hikma na kwa ilmu. Na mimi husema ukitaka kujua si jambo jepesi, hebu jaribu wawili, wewe mwenye mmoja au ambaye huna kabisa, anza kujaribu wanawake wawili huru, alafu usimame kwenye kutekeleza haki zao kama mume, utaiona shughuli yake. Sasa sikwambii uongeze watatu, uongeze wanne. Kila jambo katika huduma linaongezeka. Ikiwa wanawake wana haki ya kulishwa, basi kule kuwalisha kunaongezeka, kwa sababu si mmoja wala si wawili, ni wanne. Sasa kila mmoja apate haki yake. Mwanamke ana haki ya kulishwa, haku sakan, haki ya kupewa makazi. Ikiwa huyu mmoja ana haki ya makazi, wakiwa wanne, kila mmoja ana haki ya makazi. Haki ya kuvishwa, huyu mmoja ana haki ya vishwa na mume wake, wakishakuwa wanne, wote wanne wana haki hiyo. Hakul ushra, Haki ya ndoa, kuwakidhi zile haja zao za kimwili. Kama ilivyokuwa ni wajibu ukiwa na mmoja, basi ni wajibu ukiwa na wale wanne. Sasa utaona ile shughuli ambayo mtu mwenye wake hawa wanne anayo, ikiwa wewe mwenye mmoja wakati mwingine unatamani kuongeza mwingine, lakini ukifikiria shughuli ya huyu mmoja tu, mwenyewe una kijiki kimoja tu mwenyewe, kama taa ya treni hicho hicho, lakini kinakushughulisha. Kila ukifikiria kuongeza, haya, huyu atakayekuja akiwa kama huyu, au la samaha Allah akamzidi huyu, si nitakuwa mwehu mimi? Hebu niache kwanza jambo hili, huyu mmoja ananishughulisha. Kwa hiyo wakati mwingine kuna mtu ana mmoja anatamani kwenda mbele, lakini kila akipiga hesabu zake zinakataa. Sikwambii wakiwa wanne. Haya, kisha anasema rahimahullahu ta'ala, maa annahu hathahu inda khawfi dhulmi, pamoja na kwamba hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala hathahu ay al-abd, amemuhimiza huyu mja, maa annahu, pamoja na hakika Allah subhanahu wa ta'ala hathahu ay hadha al-abd, amemuhimiza huyu mja inda khawfi dhulmi, wakati wa kuhofia dhulma, ikiwa utahofia dhulma kwa wanawake, wa adami alqudrati ala iqamati hududillahi fi zawjiyya, na kutokuwa na uwezo, utakapohofia kutokuwa na uwezo, wa adami alqudra, na utakapohofia kutokuwa na uwezo ala iqamati hududillahi, juu ya kutekeleza mipaka ya Allah fi zawjiyya, katika maisha ya ndoa. Allah subhanahu wa ta'ala amemhimiza mja kama huyu ala al-iktisari ala wahida, juu ya kufupuzika na mke mmoja. Ma annahu, pamoja na kwamba hakika yeye subhanahu wa ta'ala hathahu, amemuhimiza huyu mja inda khawfi dhulmi, wakati wa kuhofia kudhulumu, wa adami alqudrati ala iqamati hududillahi, na wakati wa kuhofia kutokuwa na uwezo juu ya kusimamisha mipaka ya Allah fi zawjia, katika ndoa. Ukiwa unaona kwamba mimi sitoweza bwana, mimi najijua mwenyewe, huyu mke mmoja tu nanga inapaa, sasa nikitafuta kiherehere cha kuongeza wake, mimi ninavyojijua siwezi. Basi sheria imemuhimiza mtu kama huyu ambaye ashaona uwezo wake hautohimili mke zaidi ya mmoja, imemuhimiza ala al-iktisari ala wahida, imemuhimiza juu ya kufupizika na mmoja. Wa in khiftum an la ta'dilu fawahida, ikiwa mtachelea kwamba hamwezi kufanya uadilifu kwa ujumla wake, basi wewe ni mmoja. Kwa nini sheria imeyafanya hayo? Hirsan ala naili hadha almaqsud, kwa ajili ya kupupia juu ya kupata au juu ya kuyafikia haya makusudio. Hirsan ala naili hadha almaqsud, kwa ajili ya kupupia juu ya kuyapata haya makusudio. Yapi hayo? Aladlu wa adamu dhulm. Makusudio yenyewe ni uadilifu na kutokufanya dhulma, baki na huyo mmoja. Kisha anazungumza jambo nyingine muhimu sana ambalo pengine watu wengi wasilihisi kwamba ni muhimu au wasihisi kwamba ni neema. Sisi sote tunakubaliana kwamba azawaju min akbari ni'am, alaysa kadhalik? Kuoa ni katika neema kubwa na ni katika mambo ya dharura yasiyokuwa na budi. Hili jambo tunakubaliana na wengi wanafahamu. Basi Sheikh anatupa faida hapa vile vile kuhalalishwa talaka pia ni katika neema kubwa.
na ni katika mambo ya dharura wakati mwingine, kama ilivyokuwa kuoa wanawake ni katika neema na ni katika mambo yasiyokuwa na budi. Basi miongoni mwa neema tulizokuwa nazo sisi Waislamu ni kule kuhalalishwa jambo la talaka. Maana wakati mwingine mtu akahitaji kutengana na mke aliye naye, maslahi hayapatikani isipokuwa watengane. Uislamu ukalihalalisha hilo, ikawa katika dini yetu hakuna mambo ya ndoa ndoano, mambo ya pingu za maisha hakuna katika Uislamu. Uislamu al-imsaku bil ma'ruf wat-tasrih bil ihsan, mtakaa kwa wema ikiwa wema huo upo na masikizano yapo na maslahi yapo, mtakaa, au mtaachana kwa wema ikiwa maslahi ya kukaa pamoja hayapo. Shaka anasema rahimahullahu ta'ala, wa kama anna az-zawaja min akbari an-ni'ami wa min ad-daruriyati, na kama vile ambavyo kuoa, na unaweza ukasema kuoana, wa kama anna az-zawaja, na kama vile ambavyo hakika kuoana, min akbari ni'am, ni miongoni mwa zilizokuwa kubwa zaidi katika neema, wa min ad-daruriyati, na ni miongoni mwa mambo ya dharura, mambo ya lazima, yani hakuna budi ila kufanya. Shaka anasema basi fahamu vile vile, fa ibahatu at-talaqi kadhalik, basi kule kuhalalishwa talaka ni hivyo hivyo pia, ai min akbari ni'am wa min ad-daruriyat, ndio maana yake, ni katika neema kubwa pia na ni katika mambo ya dharura wakati mwingine. Asema fa ibahatu talaqi, basi kuhalalishwa talaka kadhalika ni kama hivyo, yani katika jambo lenye kuhitajika lenye maslahi makubwa. Kwa nini jambo la talaka nalo linazingatiwa ni katika neema kubwa? Khashyata ishati linsani ma'a man la tulaimuhu wala tuwafiquhu, khashyatan, kwa ajili ya kuhofia, khashyata ishati linsani, kwa ajili ya kuhofia kuishi mwanadamu, na hapa nakusudiwa arrajul, alinsanu arrajul huna, khashyatan, kwa ajili ya kuhofia ishati linsan, kuishi mwanadamu huyu mume huyu, ma'a man la tulaimuhu, pamoja na mwanamke ambaye haendani naye, ma'a man la tulaimuhu ay almar'a, pamoja na yule mwanamke ambaye haendani naye, wala tuwafiquhu, wala afikiani naye. Wakati mwingine huna budi kuacha kwa sababu mke uliye naye haendani na wewe na wala hamuwafikiani, kila unavyomuelekeza haelekei. Na haya yametokea sana. Pana watu wamekaa na wake zao kwa muda mrefu, lakini katika maisha ya kawaida, mathalan maisha yasiyokuwa na dini, baadaye mtu akafahamu usawa kwa maana anatakiwa ni uandame Uislamu, akafahamu sunna mathalan, akafahamu salafia, akabadilika, akaacha maisha ya kawaida ya kuishi bila kuwa na dini na muongozo, akaja katika maisha ya kidini, akataka na mke wake abadilike naye, akaanza kutoa juhudi za kumlingania, kumuelewesha, mke wangu swala tuswali, asiyeswali hana Uislamu mathalan, vaa stara bwana, nguo za kuvaa mwanamke ni hizi, utaratibu ule uzoea sio kule ni kutembea uchi na mfano wa haya. Mwanamke akagoma kwamba haya mambo yako huko huko, mimi msimamo wangu ni ule ule. Kila ukijitahidi basi nenda madarasani ukasome, pana darasa za wanawake, pengine mimi siwezi kukufundisha au hunielewi, nenda darasani ukasome, utajua mambo mengi. Sitaki kusoma, siendi. Sasa mtu uliamua kuchukua maisha ya kidini, unakaa vipi na mwanamke huyu?
Mnaishi vipi? Vipi utalea kizazi bora chenye kufuata dini na mke kama huyu? Kwa hivyo wakati mwingine unakuta jambo la talaka lina maslahi. Sasa unakuta maslahi ni kumweka pembeni, asiendelee kuleta madhara, na wewe kumtafuta yule ambaye mtaendana naye katika maisha uliyochagua ya kufuata Uislamu. Mambo haya maarufu yamewakuta watu wengi sana, hasa mkifahamu kwamba as-sunna was-salafia wengi imewakuta watu wazima, wengine tayari na familia zao, watu wakiishi kijahilia kabisa. Kwenye kugeuka pamekuwa na shughuli kubwa. Wako waliofanikiwa walillahi alhamd, nao ni wachache, kuna wengi wamefeli. Kwa hivyo anasema kuhalalishwa talaka ni kama hivyo, ni kama vile kuoa, kuna maslahi pia. Kwa nini? Khashyata ishati linsan, kwa ajili ya kuhofia kuishi mwanadamu mwanaume, ma'a man la tulaimuhu, pamoja na mwanamke ambaye haendani naye, hawiani, wala tuwafiquhu, wala afikiani naye mwanamke huyo. Kadhalika واضطراره للبقاء في ضنك الحال، أي وخشية اضطراره، vile vile kuhofia kudharurika kwake huyu mwanaume, lilbaqai, kwa ajili ya kubakia, fi dhanki alhal, katika hali ya dhiki kabisa. Watirarihi, na pia kuhofia kudharurika kwake huyu mwanaume, lilbaqai, kwa ajili ya kubakia, fi dhanki alhal, ay fi dhiqi alhal, katika hali ya dhiki. Kwa kuhofia yote haya ukawekwa mlango wa talaka. Kwa kuna kuoana na kuishi kwa wema, na tukishindwana kuna kuachana kwa wema, na ni utaratibu wa kidini mzuri kabisa. Mambo haya yameletwa ili kutuondolea sisi matatizo haya, kuiondosha hofu hii ambayo huenda ikawafika baadhi yetu, akawa anaishi katika hali ngumu sana, mke aliyekuwa naye hawaendani, au anajikuta anafosi yale maisha, anaishi katika dhiki na mateso makubwa. Na haya wanayajua wale waliopata mitihani mbalimbali katika familia zao, mitihani katika ndoa. Wewe unaweza ukahisi ni mambo ya kawaida tu kwa sababu hayaja kufika. Sallamaka Allah, na Allah akusalimishe kama unakwenda vizuri kwenye ndoa yako, hakuna matatizo, hujatendwa wewe, basi mhimidi Allah. Lakini pana watu wanafikwa hapa, mambo yanafika shingoni. Mtu akitembea anazungumza mwenyewe tu, anafikiria hali za nyumbani, ana kisirani kwenye nyumba kule, hana kheri mwanamke huyo. Watu hawatamani nyumba zao shekh, bali pana watu wametengana na hali zao, anaona ni bora nikae mwenyewe huku, bora nilale store na madungu ya maji, alafu wewe kusanya watoto wako, hebu lala nao, niache nipumzike, utakuja kuniua mapema. Wengine wanagawana kabisa, kama wana nyumba zaidi ya moja, unaambiwa siku hizi baba anakaa nyumba ya juu bwana, mama kule nyumba ya chini. Ah, vipi wakae pamoja? Ah, imeshindikana, mzee kajitenga bwana, yuko zake kule, kutaka kumwona yuko kule, basi imeshindikana wakati mwingine. Na ukitaka kuyajua haya sana, zitazame ndoa za makafiri, ndoa za Wakristo, zile ndoa ndoano zile, pingu za maisha zinawatesa vibaya sana. Na wengine wanazungumza hawana namna. Mwanamke ukishamuoa akiwa ndani, khalas, yule ni mwenzako sasa, tai shingoni ile, si ndio eh? Sasa jamaa hawana namna, hawaruhusi kuongeza mke kwa halali, labda kijanja janja, hakuna mlango huo. Na huyu ulionaye pia huruhusi kumwacha. Wanaishi katika matatizo makubwa sana. Pana baadhi ya wasiokuwa Waislamu wanautamani Uislamu kwa hili tu, kwamba bwana dini yenu nzuri sana, mimi napata tabu bwana kweli kweli bwana. Moto unawaka huku hana mahali pa kupoza. Ndio wengi wanaishi katika maisha ya uasherati. Sasa kuna ambao hawapendi mambo ya uasherati, mambo ya zinaa hataki.
Anataka aishi na mke ajulikane huyu ni mke wangu. Wako watu ambao si Waislamu lakini hawapendi uhuni kabisa, ni mtu ana heshima zake, lakini afanyeje sasa? Wengi wamebakia sasa wana mahawara huko. Tumeelewana eh? Sasa sisi Waislamu tuna neema. Kwa hivyo anasema hapa hizo hofu hizo, kama vile kuhofia kubakia mtu katika maisha ya dhiki, anasema washiddati al-usri, na ziada ya ugumu. Mtu anahofia kubakia katika ziada ya ugumu, maisha magumu kabisa. Uislamu ukatuwekea mlango wa talaka. Ndio ukisoma Suratul Nisa hii, Sheikh ameleta kipande cha aya hapa, wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi, na ikiwa watafarikiana huyo mke na mume. Aya zimeanza huko mwanzo huko, ikiwa mwanamke huwezi kwenda naye au mke hawezi kwenda na huyo mume wake, kama Allah alivyosema, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. Huu ni mfano ikiwa mwanamke atahofia, wa in imra'atun, na ikiwa kuna mwanamke khafat min ba'liha nushuzan, amehofia kutoka kwa mume wake anaishi naye, amehofia uasi au i'radan, au mwanamke anahofia kuterekezwa, mume ana habari na yeye, kamtupa huko. Mwanamke hajielewi ni mke au si mke, hakuna nafaka, hakuna al-ushra, hakuna kusalimiwa, katundikwa huko. Sasa mwanamke wa Kiislamu huwezi kumdhulumu hivyo, ana milango ya kudai haki zake. Sasa mwanamke akihofia kwa mume wake kwamba huyu mume wangu siye huyu, haki nyingi hanipi, anahofia uasi wa mume au kumterekeza, Allah anasema fala junaha alaihima, basi hakuna ubaya kwa wawili hao, hakuna ubaya juu yao huyo mke na mume, an yusliha bainahuma sulha, watafute suluhu, watafute tatuo baina yao kwa kufanya sulhu. Na aya zikaendelea kwamba wasulhu khair, na kufanya sulhu kuna khairi kubwa. Aya zimeendelea zikaja, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-mail fatadharuha kalmu'allaqa wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafuran rahima. Aya zikaja, nyinyi wanaume hamuwezi kufanya uadilifu, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa, na hamtoweza nyinyi wanaume kufanya uadilifu baina ya wanawake. Na hapa ni kwa mtu ambaye ana mke zaidi ya mmoja, uadilifu wa moyo, kwa maana kama unavyompenda huyu basi umpende mwingine hivyo hivyo. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Sisi tuna ni wake zetu wote, wakiwa wawili au watatu wanne, wote wake zako, lakini katika moyo wako wanatofautiana nafasi zao. Sasa hatujalazimishwa sisi kwamba ile nafasi yao katika moyo ya kuwapenda tufanane, na kwamba usipofanya hivyo wewe huna uadilifu. Hatujalazimishwa jambo hilo. Tungelazimishwa hilo tusingeliweza sisi. Lakini wafanyie usawa na uadilifu katika maisha, wapate haki zao za kuwalisha, mahala pa kukaa, kuwavisha, kwenda katika nyumba yao, kulea watoto wao, zile haki za mke za msingi yazipate. Lakini kwamba unampenda fulana zaidi kuliko fulana, hilo jambo shekhe huwezi kulifanya likawa sawa. Ndio maana ya tusichokiweza katika uadilifu. Hiyo walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa ay fil hubbi, katika kuwapenda na nafasi zao katika nyoyo. Walau harastum, Allah anasema ijapo mtafanya juhudi na mkafanya pupa kwamba uminyane ni haiwezekani. Utaona tu roho yako, kuna nyumba ukiingia ile roho yako ina bashasha kwamba kuna zamu ya mahala fulani, umwambii mtu, ni siri yako hiyo.
Kuna zamu fulani wewe unazidi kuchangamka kwa sababu nafsi imewatofautisha wale wanawake kwenye kuwapenda. Kwa hivyo fala tamilu kulla almail, msiegemee basi moja kwa moja upande mmoja. Basi kwa kuwa mnampenda fulani zaidi ukawa umeelekea huko huko, huyu kuna mpiga tarehe tu, niko huko kwa mwenzio, mwenzio mgonjwa, naumwa sana, Kumbe una lako wewe. Watoto wa nyumba hii wakiumwa haraka haraka ushapeleka dawa, Watoto wa huku bwana wabishi sana kunywa dawa, inabidi nikae nao, dawa zina masaizi. Ile dawa ya usiku ni wanyweshi dawa. Uongo uongo tu, Kwa sababu kuna jambo lako. Sasa usimili upande mmoja kama aliyetundikwa. Tayib. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia baada ya kusema hayo, wa in tuslihu, na lao mkifanya sulhu, watattaqu, na mkamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allah kana ghafuran rahima. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Sasa kuna wakati inafikia yote haya hayawezekani. Mmekaa vikao vya kusuluhishana lakini imeshindikana. Pengine mwenye matatizo ni wewe, mke amevumilia mpaka mwisho, vikao vimekaliwa vya kusuluhisha, haiwezekani. Au pengine matatizo anayo mke, umemvumilia, umemnasihi, umechukua zile hatua za kumtibu, ukampa mauidha, ukamuhama katika sehemu ya malazi, pia si dawa. Wakati mwingine ukanyosha mkono akapata makofi yale mepesi kidogo, labda atatia adabu, ndio anazidi. Ukimgusa tu anakuja hapo kwenye kifua, niguse tena. Ehe, sasa unaona hapa nitakwenda jela, si ndio? Sasa yakishindikana hayo, kuna mlango wa kuachana, na huenda pakawa na kheri kubwa kwenye kuachana, kila mmoja akapata neema. Ndio Allah akasema wa in yatafarraqa, na ikiwa watafarikiana, kwa maana watatengana baada ya kuwa taratibu zote zimeshindikana. Wa in yatafarraqa, na lau wakitengana huyo mke na mume, azauju wazauja, yughni Allahu kulla min sa'ati, atamtosheleza Allah kila mmoja katika wawili hao kwa wingi wa fadhila zake. Yughni Allahu kulla min sa'ati, atamtosheleza Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja katika hao wawili kwa wingi wa fadhila zake. Allah ana fadhila nyingi, huenda baada ya kuachana kila mtu akaneemeshwa kivyake, na hili tumeliona sisi. Pana mke mmekaa naye mmeshindwa kuelewana, mambo hayaendi, mkaamua basi sasa safari yetu ya maisha iishie hapa. Ukatoa ndoa kwa amani, ukatoa talaka kwa amani kabisa, akakaa eda yake akamaliza. Eda ilipokwisha, Allah akawatosha nyinyi, akawapa fadhila zake, kila mmoja kwa nafasi yake. Huyu mke aliyekushinda wewe akampata mtu bwana, ukasikia kaolewa kule, na huyu aliyemuoa anasifia kweli kweli, aona amepata kweli, unasema do, chuma kile kimepata mtu safi kabisa, tena nakuona wewe bwege kweli. Ah, sasa jamani, mzigo waliushindwaje huu? Kumbe ni Allah amekutosha kwa fadhila zake, na wewe ukapata mke mwingine burudani kabisa. Baada ya kuondoka yule tu, ukapata mke mwingine, akaja akawa ni mke wa kukufaa, yale madhila yote ulikuwa unafanyiwa akakusahulisha, bali akawa ni mlezi wa watoto wa huyo ambaye ameondoka, akawalea watoto yule mke mwingine kama wa kwake, ukahisi murtaha albal. Allah amekutosha na fadhila zake. Kwa hivyo wakati mwingine bwana, kufarikiana ndiyo kuna maslahi. Huo ndio Uislamu. Hili ni jambo la nane, jambo kubwa sana, linahitaji mazungumzo kuliko haya. Naktafi bihadha alqadri insha Allah. Muda wetu umekwisha, umezidi kidogo. Tusheke na kipande hichi mpaka darasa ijayo ya kesho biidhnillah alkarim. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.